Sasa hivi ati wananitafuta. Wameniambia by leo jioni nilikuwa nimereport kwa yule regional commandant wa Western Region. Ati niende ni report. Wewe umeona mtu anareport kwa police station kwenda kumshika? Wewe regional commandant wachana na mimi. Wewe umeona mtu anajipeleka? Wewe kuja unitafute basi. Hawezi kuwa ati unaniambia ati kuja kama wewe ni mwalimu yangu. Na usinizoee wewe regional commandant. Mimi ni mwanaume kama wewe. So hata kunitishatisha na kunisomea vitu. Ile kitu ilifanyika pale kwa mpira. Acha niwaelezee. Hawa majamaa, huyo regional commandant na yule gavana wa Kakamega, wakati walikuwa wanaingia walipata umati umejaa kabisa. Sasa ati ndio wafungue barabara. Huyo regional commandant akapeana amri kupitia maagizo ya governor kwamba wapige tear gas. Mliona tear gas ilipigwa kule. Watoto wa shule wakasuffocate. Iko mama na mtoto mdogo waliaga dunia kwa sababu ya hiyo tear gas ambaye the regional commandant aliamrisha ipigwe, ati ndio governor apite kwa barabara. Sasa baada ya mimi kuland kwa, na mliona hiyo ndege ilikuja polepole ikaland ikashuka nikaenda. Sasa wanataka kujaribu kusema kwamba ati hiyo ndege ndio ilicause kifo cha huyo mama na mtoto. Ningependa kuambia regional commandant, those cover-ups schemes ambazo uko nazo wewe na huyo governor Fernandes Barasa, ni lazima mtawajibika. Maisha ya huyo mtoto na maisha ya huyo mama ambaye mnajaribu kufunikia, ni lazima mtawajibika. And nimeandikia IPOA waanze kuinvestigate huyo regional commandant Mwamudi Sa. Yeye anapewa hongo hapo kidogo na governor, anakuja kwanza kusoma statement. Mimi ni pilot. Wewe ukipata gari, kama wewe ni traffic officer, upate gari inaenda wrong side, unashika dereva ama abiria? Mimi shida yangu ni nini? Mimi nilikuwa kwa ndege. Mimi nilikuwa kwa ndege. Pilot akashukisha hapo. Makosa yangu ni nini? Wewe commandant, wewe usinizoee wewe. Usijaribu kunizoea. Sasa mimi unanishika nimefanya makosa gani? Hawa ni pumbavu bwana. Na sisi tumesema hatuwezi tishwa. Hata ukinishika leo, kesho mimi nitatoka. Unanishika kwa nini? Unanishika kwa nini? Sijaiba kitu yote. Mimi sio mwizi. Mimi sijaua, si ndio? Sijakula pesa ya eCitizen. Sijaiba mashamba ya Kenya. Wewe Mwamudi sana, mtu wa kwanza anafaa ushike ni William Ruto ambaye ameiba mashamba ya watu. Yes. Enda shika wezi. Haya watu wamenizoea kabisa. Lakini nitasukumana na watu mwisho.